Nyimbo za Injili imekutwa na kitu kizito.
Na kitu kizito imepigwa.
Yaani kama una mambo ya imani basi utasema shetani bado anawengea hii sekta ya nyimbo au muziki wa Injili Tanzania.
Mm.
Na hapa anasema hivyo kwa sababu baada ya Martha Mwaipaya kuinuka na sakata la mwanaye anayejiita Joan,
Ehe, ndo ikaibua mengi kwamba walikuwa yeye anadai ni mwanae, japo sio mwanae wa kumzaa, lakini ndo amepatana kindakindaki na ikasemekana wanasagana.
ya hata hao wanaharakati wa kupinga masuala ya jinsia moja, Catherine Kahabi na watu kibao, wadau wengi wamejitokeza kulani swala hilo na wakisema kuwa wana ushahidi. Lakini sasa Martha Mwaipaya aliacha. Wiki mbili tu zilizopita likaibuka swala la Bahati Bukuku na mwanaye pia.
Ehe. Mm.
Kuna clip ambayo ilikuwa inaenezwa na dada mmoja tu Modesta. Huyo ni mwinjilisti ambaye anaanza huduma yake hiyo.
Mm.
Alilani kitendo hicho kwa kuwa Bahati Bukuku alionekana na kasichana kadogo ambako anatajwa kuwa ni mwanaye vile vile, wakilishana keki kwa mdomo. Sasa inavyoonekana ni kwamba wanasema kwamba trendi ya mastaa wa muziki wa injili wa kike ambao wameachwa na waume zao kuwa na visichana wanavyoviita watoto wao imekuwa ni kubwa mno.
Mhm. Mm. Eh. Kwa hiyo wakideti na hivyo vidada ndo wanaonekana wanapanda juu, mauzo yanakuwa ya juu nini, muziki unaenda.
Yaani inapoonekana muziki unaenda. Inapoonekana bwana, sharti jipya sasa hivi kwa watu wa muziki wa injili ni kwamba hawatakiwi kuwa na maisha ya ndoa, hasa wanawake. Ukija kuangalia trendi ya wasanii ambao wamebaki kwenye ndoa mpaka sasa hivi ni wachache mno, umeona?
Mm.
Yaani ukija kumwangalia labda Rose Muhando hana ndoa, umeona?
Du, Upendo Nkone.
Upendo Nkone hatujui, lakini yeye anaonekana kinyume kabisa na haya mambo.
Hata kwenye ile ya Christina Shusho pindi anamwambia mwenzake wamtetee mwimbaji mwenzao, alimkana hadharani.
Sasa ukimwangalia Shusho hana ndoa, umeona?
Ehe.
Martha Mwaipaya hana ndoa, Bahati Bukuku hana ndoa. Kwa hiyo ukija kuangalia kuna sababu. Sharti la kwanza ili hakiki inabidi asiwe na ndoa. Lakini sharti la pili ambalo linatajwa katika ulimwengu wa giza ni kwamba kufanya kitu ambacho ni impossible. Yaani unapewa sharti ambalo kulifanya haiwezekani kwa macho ya kawaida ili upate hela ambazo haziwezekani kupatikana kwa macho ya kawaida.
Mm.
Yaani ndio hiyo fumbo lipo hapo. Kwa hiyo naambiwa msanii anaweza kaambiwa kama mwanaume atembee na mama yake.
Mm.
Unajua impossible ili upate hela ambazo ni impossible pia.
Eh. Ndo vile vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, tulikuwa tunaambiwa. Kwa hiyo sasa hivi vimewanyemelea wasanii wa kike wa muziki wa Injili.
Sasa hiyo wanabidi Injili unajua kabisa imekaa katika utimilifu.
Mhm.
Wanaambiwa kitu cha kwanza wafanye ni kusagana.
Mm.
Hiyo ni kinyume kabisa na dini.
Mhm.
Lakini sasa cha pili wawafanye wasichana fulani watoto.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna taasisi inawapa watoto hao.
Na wanaonekana wanaambiwa usifanye kimya kimya, inabidi uweke hadharani watu wawajue. Maana kama Martha Mwaipaya na huyo mwanae walikuwa wanaposti tu kawaida, watu walikuwa hawazingatii sana, lakini ikatokea baada ya mchungaji kufufua, ina maana ndo akaweka hadharani.
Ya zile documents zote watu wakaziona, video zote wakiziangalia, kweli unamuona kabisa Martha Mwaipaya.
Unaona ina relate.
Na kinachoonekana ni kwamba hawa wasanii sasa hawa wa kike hawa ambao wanakuwa na hivyo vibinti, wao ndo wanakuwa wanaume, yani wao ndo wanawasaga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatoka na specific instruction kwamba fanyeni hivi. Unajua ingekuwa binti wadogo ndo wanawafanya hawa, tungesema labda ni mtindo tu wa maisha.
Mm.
Lakini hii inaonekana ni kwamba ni kama sharti wamepewa wawafanye hao. Utakuta wanawajengea majumba, wanaishi maisha mazuri, wanaongoza nao kila kunapokwenda. Sasa swala hili limekuwa kama utitiri, wameanza Martha, limekuwa wazi. Sasa kwa Daredeki Bahati Bukuku. Na unaambiwa kwa mujibu wa comments hapa unaambiwa yeye ndo kitambo.
Naye huyo
Yaani huyu mwingine Martha ni wa juzi. Bahati Bukuku ameonekana yupo pamoja na Martha. Ukiacha zile sijui collab nyimbo yao ile adui sijui na nini.
eh,
Martha Mwaipaya na Bukuku ni marafiki.
kindakindaki
Na mbaya zaidi hata katika sakata lake Bahati Bukuku aliongea mengi. Alijirekodi akashuti akaongea kabisa, hao ni kama kimbunga Jobu, usiwasikilize watavuma vuma. Unajua alikuwa anampa moyo mwenzake.
kimbunga Jobu.
Sasa hali hiyo bwana, watu wamemrudia, wamemulika na yeye. Ukija kuangalia Kama wamefanana hivi, hata ukiangalia look yao. Bahati Bukuku ajiweki ukike ukike, ananyoa anakuwa taf taf.
Wananyoa. Wananyoa.
Alafu hawa ambao wanawafanya ni vijana mke sasa,
Ehe, wanajiweka kidada kabisa, magauni vinini.
kidada kabisa. Alafu kingine ni wa dunia, yaani hao sio watu wa Mungu. Unakuta wana mambo yao tu, unakuta labda anauza duka, labda dada saluni,
Vitu vile common.
analewa, yaani unajua ni mtu wa kawaida, anacheza nyimbo za Rayvanny au za msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni tofauti na wao, yaani uone shetani alivyokuwa amewakamata. Hayo ndo ambayo yanaendelea huko. Sasa tunategemea bwana, watu wanamulika Christina Shusho sasa hivi. Shusho mwenyewe ni mchungaji wa kanisa na amezungumza haya mambo wazi. Kwa hiyo kama kuletwa kwenye uchungaji wa masuala ya kidini, ni mume aliyemleta Christina Shusho ndani ya imani.
No.
Kwa hiyo ni mchungaji yule, ana kanisa lake. Kwa hiyo kilichofanyika baada ya pale ndo mambo yakawa wazi kwamba Shusho bwana, ile geresha la pale kumaliza, lakini baada ya pale sasa akajiweka wazi, akazungumza mambo kibao kwamba anateswa ndani ya ndoa. Umeona kwamba acha anawapikia wanaume, yani anawalisha hela zake, anawalisha ndugu za mumewe, vitu ambavyo ni obvious vinafanyika tu kwenye familia. Yeye aliviona vigumu, lakini sasa tunaona anaingia kwenye sharti. Christina Shusho yupo vizuri sasa hivi, single alone. Sasa kinachotegemea ni naye kunyoa kwanza na kutafuta katoto.
Ehe, hapa atafute kadada.
Hayo ndo ambayo yapo.
Ehe.
Sasa tumuombee huyu dada yetu asiingie huko kama wengine wanafanya kwa siri. Christina Shusho sasa anaonekana kabisa anaingia kwenye system kwa sababu alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumtetea Martha Mwaipaja.
Yaani kindakindaki alisimama naye mpaka watu wakawa wanashangaa, wewe vipi jamani? Huko kuteteana gani? Mpaka mwenzake akamuumbua pale.
Na Upendo Nkone aliandika vizuri tu akasema kwamba kama aliyafanya mambo haya aje awajibike kwa kuomba radhi mbele za watu kama mimi yaliyonikuta. Unakumbuka Upendo Nkone alimkuta
Alimfika na akaongea, akaomba radhi.
alipewa show na Chief Goodlove ambaye mzee wa jicho la tatu. Sasa watu wakamhusisha na imani za kishirikina, akatoka kaomba radhi na macho yanatoa machozi na paka pale, watu wakamsamehe. Unajua watu wa dini hawasio fitna. Ukiomba msamaha hamna mtu anakushikilia.
Yaani wamemsamehe na show anafanya sasa hivi kama kawaida.
Kwa hiyo akamwekea sharti mwenzake kwamba huyu sasa kama anafanya sasa, kama anasingiziwa tutamuombea, lakini haya mengine haya ajitokeze aongee. Ndio msimamo wake Upendo Nkone ambao unaonyesha ni kwamba yupo matured sana kwenye mambo ya kusupport. Huwezi ukatoka tu ka support, utaingia njia ambayo sio. Na Christina Shusho credibility yake ilipungua sana baada ya sakata ya Martha Mwaipaja, kwa sababu watu wengi wameshaamini kwamba Martha hili jambo anahusika kwa sababu tu sio ya kukaa kwake kimya, kwa sababu ya mdomo wa huyo ambaye anaitwa Joan ambaye ni mwanae. Yaani ule mdomo wake ni chuma.
Kwenye alipoenda live.
Ni mtu ameenda live anamelewa, anatukana watu maneno ambayo
Anawatukana watu, wanaropoka. Kwa hiyo moja kwa moja mtu anaona ni kweli.
ni kweli. Sasa comment hapo chini tuambie, je, Shusho anaingia humo au atakuwa hayupo katika mfumo huo?